Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Habari zenu Wakenya wenzangu popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba mwazima wa afya. Jina langu ni Alamin Somo. Alamin Somo ni mmoja niligombea kiti cha useneta katika kaunti ya Mombasa kwenye uchaguzi uliopita. Ni mmoja niliyeweza kupata kura zaidi ya 40,000 kwenye huu uchaguzi uliopita. Alamin Somo, nachukua fursa hii kutuma ujumbe wangu wa baadhi ya vitu, wa baadhi ya maombi kwa rais wa taifa la Kenya, kwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Maombi haya pia moja kwa moja pia yamwendee waziri wa barabara na usafiri, Road and Transport, Bwana Davis Chirchir, na pia yamwendee mtoto wa nyumbani Bwana PS Muhammad Daghar, mtoto wa nyumbani kutoka Floringi tu pale Old Town moja kwa moja. Tononoka kama Old Town, yote mtoto wa nyumbani huyu. Salamu zangu jamani ambazo ningeomba tuweze kuzizingatia ni kuhusiana na swala zima la upande wa feri. Hivi tunavyozungumza, feri sasa hivi watu wameongezeka, population imekuwa kubwa. Feri hii kuna wafanyabiashara wakubwa wakubwa, wadogo wadogo, wote wanatumia hii feri. Feri hii kuna walioajiriwa vibarua hawa, kuna watu wa kila aina wanatumia hii feri, ikiwemo watoto wa skuli, ikiwemo wamama, ikiwemo wagonjwa kuja huku labda kupata matibabu kwa hospitali kuu ya Makadara na kurudi zao, ikiwemo bila shaka matourist hawa wageni kuelekea Madiani kwenye mahoteli makubwa makubwa. Kwa hivyo masala pia ya uchumi yote yanapitika kupitia katika hii feri. Maana pia ndugu zetu wa Tanzania kule wakiwa wanakuja hapa Mombasa, wakiwa wanakuja wanaotumia boda ya Horohoro na Lungalunga wanapitia hii feri. Ndugu zetu wa Kenya wakiwa wanaelekea Dar es Salaam wanapitia hii feri. Kwa hivyo hii ni feri inapitia watu wa kila aina, na kila kukicha watu wanazidi, na kila kukicha watu wanazidi kwenda kuishi kule, na hawa wote Bwana Rais unaowatazama pale, wote hawa unaowatazama hawa ni mahasla, hawa ni wapigaji kura. Kihakika ninaloliomba nikiwa ni mmoja wa niliopigiwa kura na wakazi wengi ambao ninawawakilisha mimi, licha kwamba sikupata kiti, lakini nawawakilisha hawa kusimamia kilio chao, na waomba na wanyenyekea, tafadhalini lizingatieni hili, kwa sababu kihakika tunahitaji kuwa na feri mpya. Mara ya mwisho sisi tukikumbuka kwenye masala ya feri ilikuwa ni wakati wa marehemu Kibaki, wakati wa Mwakwere akiwa ni waziri wa transport, na zile feri zilizokuja tukikumbuka vizuri hazikuwa ni feri mpya, zilikuwa ni second hand. Kwa hivyo hata hatukujua kule zilikuwa zishatumika muda gani ndo mpaka mwisho zikaja tukapewa sisi ama tukazinunua sisi kuja kuzitumia. Kihakika kwa wakati huu tunahitaji feri za technology, feri ambazo ziko faster, feri ambazo ni nzuri, zina usalama wa hali ya juu. Tunahitaji feri ambazo zitakazokuja tafadhalini ziwe ni za raia pekee, ni za watu peke yake. Alafu hizi zitakazobaki labda ndio ziweze moja kwa moja ziweze kupewa magari. Dhumuni la kusema hivi, ikiwa kutakuwa kuna delay, ni uchumi huu unasimama. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wengi pale kazi zao zinasimama, kazi zao zikisimama ni uchumi zinasimama. Kwa hivyo uongozi pia nao uangalie swala hili, uongozi ujitokeze, ueleze shida ni nini tuweze kutatua. Uongozi wa upande wa Kenya Ferry, wasimamizi wa Kenya Port, jamani, si kwamba twalaumu mtu, no, hatuko kwenye masala kulaumu mtu, ni watu wajitokeze waeleze hali halisi, shida ni nini, ili kusudi kuweze kutatulika. Tunalolihitaji ni kutokezwe viongozi tofauti tofauti waeleze shida ni nini. Baada ya kueleza shida ni nini, tuangalie litatatulika vipi. Na Bwana Rais pia tunakushukuru sana kwamba ukaweza kumfikiria kijana wetu, mtoto wa nyumbani, Muhammad bin Daghar, bila shaka kwamba ndio PS wa upande wa transport. Bwana Muhammad, tunakushukuru sana ndugu yetu. Wallahi tumeona juhudi yako kwenye masuala ya transport. Kuna mitihani imetokezea, wacha tusigusie hiyo mitihani ya masuala ya kutaka wewe kututengenezea masuala ya barabara Yale mitihani tunayajua, lakini kwa sasa wacha tuyaache. Tunaloliomba, wewe wazijua hizi dhiki zetu, wajua masala ya feri, umezaliwa hapa, umeleleka hapa, wanielewa vizuri ndugu yangu. Kwa hivyo nitakuomba ulipe kipaumbele, nitakuomba uangalie ni jinsi gani utalisukuma hili swala, angalau kuje feri zaidi ya tatu tafadhali, zije feri zaidi ya tatu. Na Bwana Rais, wallahi hili ukilitatua Bwana Rais utakuwa umesaidia pakubwa sana hawa watu. Kwa hivyo hata ikiwa kutakuwa na emergency call ya masala ya hii wizara ya transport, kuangalia ni jinsi gani kutaletwa feri mpya, mtafanya la msingi sana, kwa sababu huu umma wote mnaoangalia, umma wote ule wategemea hii, na tukiacha hizi hizi kuweza paka kutokezea, hatuombi hii feri sasa hivi yachanganyikana na magari, Mungu asijalie injini imechapa, imewaka moto, watakimbilia wapi na wako katikati ya bahari? Kwa hivyo ni lazima kufikiriwe kuletwa feri mpya. Hizi feri mpya zitakazoletwa ziwe ni advance, ni nyepesi, ni rahisi kwenda, rahisi kurudi, alafu ziwe ziko katika mazingira ya usalama zaidi, alafu na hawa watu wote wao watakuwa wako katika feri yao, na kwa upande wa magari wapewe hizi feri ambazo ziko kwa wakati huu. Mimi sina la ziada, namalizia pia kukumbusha viongozi wetu wa hapa. Sasa haya ndio mambo ya kuweza kuzungumza, kuyapeleka ndani ya bunge, sio masuala ya kuraise kutaka kujengwa kitu kitakachofaidisha MCA 30 tu. Kitu tunachokitaka kizungumzwe ni kitu kitakachoweza kufaidisha umma mzima. So insha Allah kwenye masuala ya useneta, Mungu akitujalia uhai na uzima, wananchi nawaeleza haya ndo mambo lao ningelikuwa niko kwenye hii nafasi, haya ndo mambo mimi ningeweza moja kwa moja kwenda kuyagusia masala ya umma. Jambo lolote la umma lazima nitalisimamia kipaumbele ili kusudi umma uweze kufaidika. Hatukukipata hichi kiti, lakini bado tuna watu, tuna voice ya watu ile pale ambayo iko nyuma yetu, na ndo tuiakilisha kwa amani, kwa uzuri, kwa upendo, tukiomba maslahi yao ya masala ya feri kubadilike ili kusudi kurahisishia maisha ya hawa watu. Alamin Somo.